Sigrada, mgombea ubunge jimbo la Njombe mjini, tunaomba ni busara sana asalimie wananchi wa Mji Mwema, na kama kuna angekuwa mtu wa Chama cha Mapinduzi hapa nafasi haipo. Sisi wote tumepigika, sisi wote tunataka tuiondoe CCM madarakani ikae pembeni. Basi nikuombe Mheshimiwa Sigrada, Simba jike wa Njombe, karibu zungumze, usalimie wananchi.
Asante sana baba. Iko hivi, mimi sihitaji kusalimia, mimi nahitaji kuzungumza. Kwa hiyo kama nahitaji kuzungumza na watu wa Mji Mwema vijiweni wajanja kabisa, nahitaji muda. Mnipe protocol, naanza mimi au anaanza diwani wenu Mtamike ambaye kuja kumnadi leo hii. Sikilizeni. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vya upinzani wote, baba yetu ni moja, mama yetu ni moja. Ila adui yetu ni mmoja ambaye ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ni miaka 63 sasa wanakula kodi zenu na maisha yanazidi kuwa magumu asubuhi. Tunahitaji mageuzi, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji. Nijiombee kura, sijaomba kura. Naomba niombe kura, naomba niombe kura, naomba niombe kura.
Tuombe kura tafadhali.
Sekunde moja, sekunde moja. Namwombea kura kaka yangu, baba yangu, mlezi wangu Abu Mtamike. Namwombea kura kaka yangu. Sikilizeni, sisi kama CHAUMMA kata ya Mji Mwema hatuna mgombea, na mgombea wetu ni Abu Mtamike. Kwa hiyo watu wa CHAUMMA, wapenda mabadiliko wote, watu mnaomunga mkono Sigrada, jueni kwamba mgombea wetu wa udiwani kata ya Mji Mwema Abu Mabalozi ni watu wanaotumika sana kwenye chaguzi hizi. Na Mheshimiwa Mtamike, taarifa nilizonazo baada ya kuona hali ni mbaya, unaenda kuchukua kata hii, wameanza vikao na mabalozi kwa ajili yako. Mimi nasema hivi, maisha haya, iwe mwana CCM ambaye ni balozi, iwe ambaye hauna chama, kwa mtu mwenye akili timamu tunatakiwa kuungana, kwa sababu haya maisha yametupiga wote, kasoro walioko Dodoma na Ikulu wanaoishi kwenye magorofa. Na pia kila siku mshahara wa mbunge ni milioni 18 ambazo ni kodi zenu. Tatizo hamjui kwamba nyinyi ndio mnalipa milioni 18 kwa wabunge. Hamjui. Wakija hapa na milioni moja moja, wanachenji wanapata 2,000 na bukubuku na 5,000 5,000, wanaleta watu jioni wanawalipa 2,000. Ikifika kesho huyo mtu anauma mafua, hata hela ya hospitalini hana. Ila CCM ningewaona wajanja endapo wanavyoenda hospitalini wao wanakutana na madawa, au wanavyoenda hospitalini wanatibiwa bure, au wao mbolea wanapewa 50,000. Halafu sisi bado tunaamini tuko salama. Watu wa upinzani wakija kwenye mikutano unaona kama haikuhusu, unaona kama hao akina Mtamike na akina Sagasaga wanapoteza muda. Subiria.
Eurasia Universities Limited. Je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo na haujachaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako? Na je, wajua kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, US, Canada, Romania na Poland wana Januari, March na September intake? Ondoa shaka, Eurasia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako. Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Pia kwa wale waliomaliza degree wanaweza kujiunga na vyuo vyetu marafiki vya Ulaya na kuweza kuendelea na masters huku wakifanya kazi na hivyo kuweza kuchangia ama kulipa gharama za masomo bila kumsumbua mzazi. Tupigie simu 0765 767556 au 0653 31 0603 au tembelea ofisi zetu za Eurasia Universities Limited zilizopo Sky City Mall, Ardhi Road, karibu na Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia tupo Mshindo Iringa, Dodoma Road. Eurasia, tunakata kiu yako.